Alaik, vua viatu vyako. Umenifahamu eh? Vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa, upo katika sehemu iliyokuwa nini, iliyokuwa mubarak. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuchagua sasa sikiliza ninayokuambia. Musa anaambiwa sikiliza nini anayoambiwa, innani ana Allah, mimi ni Allah, la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa illa ana, isipokuwa mimi. Faabudni, kanitumikie kwa lengo la kunitukuza na kuninyenyekea. Wa aqimi salata lidhikri, na simamisha swala kwa kunitaja. Kisha inna saa, qiyama atiyatun akadu ukhfiha, qiyama kinakaribia. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili kila mtu afanye nini, apate kulipwa. Sura hii inaanza kwa Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Muhammad hatujakuteremshia nini? Taha ni kama vile alif lam mim. Taha sio Muhammad, sio jina la Muhammad. Taha ni kama vile qaf, sad, alif, lam, mim. Taha, kwa herufi hizi Allah amesema hivi, huenda kwa kuna maana, Allahu a'lam bidhalik. Taha huenda kuna maana yake, tunasema la naqul illa ma yurdihi, atakaye kusema ibidi tuseme vitu ambavyo Allah baini anaridhika navyo. Nini? Allahu a'lam. Umeeleweka? Angalia sura inavyoanza, ma anzalna alayka alqur'ana, Muhammad, hatujakuteremshia Qur'an litashqa, upate tabu, uteseke, uishi katika maisha magumu. Menifahamu? Tumeteremsha Qur'an illa tadhkira, kuwakumbusha watu, liman yakhsha, kwa watu watakuwa hivi, watakuwa kuwa tayari kuwa na khasha, ni uoga wa kunyenyekea. Auogope kitu sababu kinatisha, ala, unaogopa kitu kwa kunyenyekea, bimaana khashyatun ubudiyya, uoga wa kukiabudu kile kitu, sio? Imeeleweka eh? Angalia, tanzilan mimman khalaqa al-ard, Qur'an al-Karim ni kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Allah ambaye katengeneza ardha wa samawati al-ula, na mbingu zilizokuwa nini juu. Arrahman ala al-arshi istawa. Tumesema Arrahman alqawiy almatin almutakabbir, majina yote ya nguvu yanabebwa na nini? Na Rahman ambaye ala al-arshi istawa, yupo juu ya kiti chake cha enzi, si ndio? Kiti cha ufalme. Angalia, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, anamiliki vyote vilivyokuwa ardhini na nini na mbinguni, wa ma bainahuma, na vilivyokuwa katikati kati ya mbingu na ardhi, wa ma tahta thara, na vyote vilivyokuwa chini ya udongo, si ndio? Wa in tajhara bilqawl, kama Muhammad utakuwa tajharu bilqawl, unazungumza kila mtu anasikia, kwa maana alam. Allah amesema fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Haitoshi tu kuzungumza dhahir, Allah anafahamu vya dhahir na vilivyojificha, vinavyoonekana na vile anaelewa, anajua, ndio? Angalia, Allahu la ilaha, Allah la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa illa hu, isipokuwa nini? Yeye, si ndio? Angalia, lahu alasmaul husna, ana majina mazuri. Wa hal ataka hadithu Musa, kwani haijakujia stori ya Musa tulipomwambia an akhrij qaumaka min adh-dhulumati, kawatoe watu wako kwenye giza. Leo ulimwengu wa tatu Afrika ndio tunaambiwa kwamba tujaendelea, tupo kwenye giza bado. Europe ndio watu walioendelea, wamestaarabika, wapo kwenye nuru, almutanawirun, ndio. Asia na Amerika kaskazini na Amerika kusini, watu ambao bado nini hawajaendelea, wapo gizani, si ndio? Kwa nini? Kwa sayansi na nini na teknolojia, maendeleo ya kidunia. Allah amesema maendeleo ya kidunia hayaji nje nini ya utaratibu wake. Akasema dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumat la yubsirun. Mtalaumiana, vyuo vikuu vinatuharibia watoto, shule zinatuharibia watoto, mtalaumiana mpaka ila qiyami saa, lakini anawacha kwenye giza la yubsirun. Tumesema aya hii khitab lilyahud wanasara na muluki al-ardh, inna almuluka idha dakhalu qaryatan afsaduha ghulibat ar-rum fi adna al-ardh, wa Roma baada ya kupigwa na kushindwa na kuzidiwa, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao watakuja tafaini, watashinda ila fi bid'i sinin, ay fi kathirin min alwaqt min al-a'dad al-awqat, katika saba nyingi ambazo la yujalliha illa hu, hakuna anayeweza faini kudhibiti na kujua isipokuwa Allah subhanahu, ay ila qiyam as-saa. Imeleke, angalia ya akhi, summa Allah kule alisema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, ay ala sam'ihim sum wa ala absarihim ghishawa wa ala min fam afwahihim bukmun, hawataweza kuzungumza chochote kuhusu Allah na maendeleo ya kweli, na hawataweza kusikia chochote kuhusu maendeleo ya Allah na maendeleo ya dunia ya ukweli kweli. Summun, watakuwa viziwi, vipofu, fahum la yarji'un. Viziwi, mabubu, vipofu, mmefahamu? Fahum la yarji'un, yani hawatorekebishika. La yu'minun,
Hawatoamini.
La yu'minun, hawatoamini, hawatorekebishika. Ataraja ni hali ya kutaka nini? Kujirekebisha. La yarji'un. Umeelewa? Umeelewa? An-nur, umeelewa na nur, mwenge wa uhuru, maendeleo ya kidunia. Maendeleo ya kidunia, Allah amesema mnapotafuta maendeleo ya kidunia nje na utaratibu wa Allah, mkitafuta maendeleo katika secularism, katika secular elimu ya kidunia, falsafa, siasa, uchumi, World Bank, wataambia World Bank, benki ya dunia, IMF, shirika la fedha duniani. Sio maneno ya uongo uongo, hakuna reality, yani ile real life haipo, ni uongo. Ndio maana Waafrika wataendelea kusafa, Waasia wataendelea kusafa, na Waamerika kusini na kaskazini, ukimtoa Marekani, wataendelea kusafa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamepewa ahadi za uongo. Nani ambaye master plan? Shaitan. Wastafziz minhu man istata'ta wa ajlib alayhim bisautika wa rajlik washarikhum fil amwali wal aulad. Allah alimpa hiyo mamlaka shaitan. Ndio maana kwenye Bible wanasoma Wakristo shetani ni mungu wa dunia, ni mungu wa ulimwengu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ni Mungu, ni Allah, anabaki Allah fi samawati wa fil ardh. Kwa hiyo Allah anasema inna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzuhum azza, na shetani tunawatuma kwa kufara wapate kuwa control, kuwamiliki. Mfano shetani ya akhi ni ilahu na wanamwabudu shetani
Bila kujua.
Kwa kujua ilman wanamwabudu nani? Shetani. Allah amesema kasayibin min as-sama, kama vile sauti kali inayotoka mbinguni. Jinsi Allah anavyowapa, anavyokuja kuwapa watu mateso baada ya kumpuuza Allah. Angalia, fihi dhulumat, adhab, sauti ya adhab inayotoka mbinguni itakayosababisha giza, mvua itakuwa kali, amuoni. Kila mkiwasha moto umeme unazimika, kila mkiwasha moto moto, na kila mkiwasha taa, vitu vyote vya nyuklia vifanye kazi, ndio dhulumat. Waradun, aradi zinapiga, si ndio? Wabarqun, umeme unapiga, kila mnapowasha moto unazimika, si ndio? Anatoa mfano vile atakavyozima maendeleo yenu ya dunia. Angalia, yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, watakuwa inafikia hatua mpaka wanaziba masikio yao, min asawaiq, kwa kuogopa sauti kali za maradi, si ndio? Hadhara almaut, kwa kuhofia nini? Kujitahadharisha na kifo. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah ndivyo alivyowadhibiti nani? Kufar. Imeeleweka? Imeeleweka? Wallahu muhitun bilkafirin. Angalia, angalia maendeleo. Allah anapotoa maendeleo maana yake nini? Amesema kwenye Qur'an al-Karim, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khair. Muhammad, usidhanie kwamba watu ambao Allah amewaandikia kuwapa khair, kuwapa maisha mazuri, maisha bora, maisha maendeleo, kwamba Allah anawapenda. Anasema innama numli lahum, tumewaandikia al-imla, imla hapa innama numli kwa maana mbili, mala kwa maana ya malaa, hudhfat alhamza, hamza inafutwa inapokuwa ipo mbele au ipo mwanzo, kama mfano qaraa ukasema qaraya, au akhadha ukasema khadha, au inapokuwa katikati inafaa kufanya nini? Saala ukasema sala, inaondoshwa hamza, ima itakuwa kwa alif au ya. Umefahamu? Angalia, innama numli ay innama namla, namla imeondoshwa hamza. Kwa nini? Kwa sababu hamza inakubali kuwa alfun lililla maksur au mamdudan, na inafaa kufanya nini? Kuondoshwa. Angalia Muhammad, la wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum. Muhammad, usidhanie waliomkataa Allah annama numli lahum khair, kwamba watu tunawajazia kheri, tunawapa minofu, tunawapa maisha mazuri. La, innama numli lahum, tunawajazia riziki nyingi, vipato, wanaishi vizuri, liyazdadu ithman, ili wazidishe zaidi, wazidishe kwenye madhambi, walahum adhabun muhin.
Kwa nini Allah amewaandikia kuwazidishia utajiri na neema? Lima? Kwa sababu khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumat la yubsirun. Allah kawaondolea maendeleo yao ya dunia anawaweka, kawaondolea nur, wapo kwenye giza ya akhi. Ndio maana mtu leo anatembea uchi tajiri, mwanaume shoga tajiri, sema nifahamu, kawaondolea nur, la yubsirun, hawaoni mbele.
Pesa. Kisha mali.
Kwa hiyo maendeleo ya Allah anawatanulia uranium, nuclear, mafuta, Dubai, tumewekeza Dubai. Allah amesema tunawazidishia, innama numli lahum. Ya akhi, hakuna maendeleo ya duniani akiwa Allah amepuuzwa. Hakuna maendeleo ya dunia akiwa Allah amepuuzwa. Hakuna maendeleo duniani ikiwa kuna baadhi ya miji imepiga marufuku adhana. Hakuna maendeleo duniani ikiwa Allah mmemkataa. Mmenifahamu? Akasema Allah subhanahu, wallahu muhitun bilkafirin, amewadhibiti na kila anapowapa amewapa ile fanya nini, wadhibishe kufru wa tughyan, mpaka nafika hatua wa idha qila lahum la tufsidu, msifanye uharibifu, qalu innama nahnu muslihun, wanasema tunarekebisha. Ya unamrekebisha binadamu kwa kumpiga shaba, bunduki, risasi. Mmenifahamu? Unamrekebisha binadamu kwa kumtoa jera, mtu kabaka kaua, unamweka jera kisha unamtoa. Allah alisema mwizi akatoa mkono, mnafahamu, mzinifu apigwe fimbo 100. Amfanyi hivyo, mnawapeleka watu, umenifahamu, miaka 30 mnawatoa na warejea kwa hivi uraia zote, hakuna adlu, hakuna qist. Imeleweka. Allah akasema, anazidi kutafsiri hali ya dunia tutakayokuwa nayo. Ndio Muhammad aliposema alamatu saa an talida al-amatu rabbata, ni mwanamke anakwenda kumzaa, mwanamke anayezaa mtoto, mwanamke anakuwa mama, anakuwa mtumwa, mtoto anakuwa bwana, anakuwa bosi, anakuwa sayyidi. Kisha wa antara alhufata alurata, utaona mtu atembea uchi, fashion za kutembea uchi zinawapata nini? Utajiri. Maskini, mtu maskini anakwenda kubeti, anapata hela kwa kubeti. Umefahamu? Hela ambayo hajaitolea jasho inampa utajiri. Umefahamu? Umeelewa? Mtume Muhammad anasema ru'atul ibli albuhami, ru'atul ibli albuhami sahrau alarab, majangwa ya Waarabu. Angalia leo Dubai, ukiona vitu kama hivyo, eti Waarabu wanashindana leo Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar, umenifahamu, Imarat, wanashindana. Ya akhi, yale ni majangwa. Vijana wanatoka Afrika, kuna madini, kuna kila kitu, kuna nishati zote, mafuta na gesi, wanakwenda Arabuni, Sahara, majangwa. Waarabu wameshindana kujenga magorofa, si ndio? Ndio maana wanapoona majangwa ya Waarabu wachunga ngamia, ngamia anachungwa Arabuni ya akhi. Afrika tuchungi ngamia, ngamia anachungwa Arabuni. Anasema mkiona Waarabu wachunga ngamia, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kujenga nchi zao, Dubai, Emirate, wapi wapi. Amesema fatilka asharatu saa, hizo ndio alama za kiyama. Manake nyinyi na kiyama ni aqrabu mimma tadhunnun, mpo karibu kuliko mnavyofikiria. Imeleka. Allah anasema hivi, yakadu albarqu yakhtaf, barq umeta, ile nguvu ya umeme inayosababishwa na mvua, yakhtafu absarahum, inaweza ikawatia upofu. Al-ikhtitaf ila albasar ni upofu. Umeme unapopiga inaweza kufanya nini? Tupo tumewasha moto, tunasubiri tuone, imekuja mvua, moto umezimika. Bado inakuja adhabu ya nini? Umeta, nguvu ya umeme kali, mvua inanyesha, tunapata nini? Upofu. Hatuoni nini? Hatuoni mbele. Summun bukmun khatama Allahu ala qulubihim dhahaba Allahu binurihim fahum fatarakahum fi dhulumat la yubsirun, hatuoni mbele. Allah anasema hivi, kullama adaa lahu, kila umeme unapopiga, mvua inaponyesha, ile nguvu ya umeme inapowaka, wakiona mbele, mashau, wanajikokota ili wapate kufika, wanatembea. Ai, Allah subhanahu anatoa udanganyifu wa maendeleo tunayopewa, hatuwezi kufika.
Lakini hawafiki.
Angalia ya akhi, Marekani na China, yani super power. Soviet ilikuwa super power, United Kingdom, Uingereza ilikuwa super power, zimedondoka zimedondoka. Roman Empire ilikuwa super power, aya, Soviet ilikuwa super power, America super power leo, Chinese, China mnazunguka pale pale ya Cambridge imechukua maoni, je, China ni super power sio super power? Anasema China sio super power kwa sababu ana mgogoro na Taiwan. Uweze kwa super power bavuni kwako na mtu amekushikia panga.
Marekani ni superpower, sio superpower. Amerika sio superpower ya akhi. Waanze kwa superpower duniani, tuna migogoro ya kidini, tuna makabila tofauti. Ili wawe superpower, wawe na wamiliki wote, wawe na lugha hii moja, dini hii moja. Maadamu makabila tofauti, dini tofauti, wewe sio superpower. Umenifahamu?
Unapingwa na maana.
Unapingwa ya akhi. Ndio maana leo Iran anafanya nini? Anampinga Amerika.
Kali sana.
Sio umenifahamu? Anampinga yani nini? Hii ni hikmatun ilahi. Allah subhanahu amesema angetaka la jaala ummatan wahida, angefanya umma kwa mmoja, walakin amtuacha mukhtalifin, kwenda kinyume, kutofautiana. Hikmatun ilahiyya. Na kama Allah angetaka kuwa kitu kimoja, ingewarahisishia wahuni wachache kuja ufaini, kuja kutucontrol, kututawala wachache kumenifahamu, lakini amekataa hilo.
Muhimu chache.
Ili leo amesema walaula dafu llahi nnas lahuddimat sawami'un wa bi'un wa salawat, kama Allah sio kuulinda dunia, kuweka difaa system ya ulinzi duniani, basi misikiti ingevunjwa. Maana Waislamu wangedai kuwa empire, kuwa superpower, Wakristo wangedai kuwa superpower, lakini ametoka tofauti ili asije mtu kutucontrol wenyewe kwa wenyewe. Simeeleweka? Na asije mtu kutudanganya. Kwa hiyo wanazunguka pale pale, hakuna superpower, ni ahadi za uongo. Hakuna uchumi ambao uchumi unatumia nini? Unategemea nishati ya akhi. Simeeleweka? Angalia, wa idha adlama alaihim qamu, ile nguvu ya umeme umeta. Hapa tunazungumza moto ushazimika, dhahaba Allahu binuri, wanategemea umeta, mvua inyeshe ndio nini?
Ndio.
Kana kwamba nini mategemea hivi tunaposema Marekani super power kwa sababu ana nguvu, sababu ana nuclear nyingi. Nuclear kapata wapi? Amechimba wapi? Sana anachimba Afrika na baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki. Mmepata wapi? Bado ndio kule kule tumewasha moto, mvua imeisha, imefanya imezimika. Tunasubiri umeta ule umeme utakaosababishwa na mvua ile taa iwake ndio tutembee. Umeme unapozimika tunasimama, umeme ukimalizika tunaendelea. Ndivyo hivyo hivyo superpower ya haula wana watudanganya superpower, wanachimba bado wanamtegemea nani? Bado wanamtegemea Allah. Marekani tukimwambia arudishe vitu vyote ardhini, Irani ya madini yote ya kutengenezea ndege arudishe ardhini, atakuwa superpower. Fabitali man almalik, mfalme ni nani? Rabbul alamin. Fataala Allah malikul haq, Allah ndio mfalme wa kweli. Ndio maana akasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, kila tunapowapa wanakwenda kutumia vinaisha, wanarudi tena kwetu. Tukubaliane, Marekani, China, Russia, Israel, Uingereza, wote warudishe rasilimali walizokuwa nazo, wazirudishe chini. Je, watasema kama sio kama tungemsubiri Mungu, tungemsubiri Allah mpaka leo tungepanda ngamia, tungechelewa. Wangesema maneno hayo. Fabitali tungepanda ngamia, tungepanda farasi kama Allah alivyotaka. Na haya maendeleo ya rocket na ndege na treni za umeme sio maendeleo ya akhi. Tumeinyonya dunia na ardhi kuliko tunavyodhania. Na ndio maana mabadiliko ya hali ya hewa ya nini hayaishi. Umeeleweka? Walau shaa Allah, Allah amesema na kama Allah angetaka la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Pia katika kipindi hiki ambacho watu wanateseka, wanauana kwa madini na mafuta, umenifahamu? Pia angetaka kuwatia ulemavu wasione na wala wasisikie, wasingeweza kusikia wala kujua uranium na dhahabu. Mnamkataa Allah kisha mnachimba dhahabu, mnamkataa Allah subhanahu kisha mnafundishana namna ya kuchimba dhahabu. Allah amesema kama ningetaka, maana yake mpaka elimu ya dhahabu nini wasingejua, ningefuta mkabaki kuwa viwete na walemavu na watu ambao hawamuoni mbele wala msikii. Hii Qur'an Allah azungumza na Makuraish ambao washakufa miaka hiyo, anazungumza alwaqaa alwaqai'iyya alwaqia, anazungumza mambo zaidi yaliyokuwa hapa. Angalia isma ya akhi, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu ana uwezo kufanya nini? Ana uwezo kufanya nini? Wa kufanya kila kitu. Isma madha qala rabbuk. Angalia Allah subhanahu amesema nini? Sikiliza, anasema hivi subhanahu wa ta'ala, angalia Allah subhanahu aliposema, angalia mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu waliomkataa Allah subhanahu. Mfahamu mfano wa watu wa nini waliomkataa Allah. Angalia a'maluhum, yote wanayoyafanya, Karamad, kama vile jivu. Unajua maana jivu? Maana hamna mnachokifanya. Ukija upepo unafanya nini? Uuliza watu, vita vya kwanza vya dunia vimetia shoti, vimetia shoti. Vita vya pili vya dunia vimetia shoti dunia, vimetia shoti dunia. Uchumi wa dunia unafanya nini? Unadondoka na collapse. Vita vya Iran na Marekani, uchumi umedondoka, si ndio? Angalia, alladhina kafaru almuluk ya akhi, halaka anni sultania min faham muluk al-ardh, watawala wa dunia. Allah khitab anazungumza na watawala wa dunia. Ili dunia tuende kumwamini Allah, kwanza ni nani? Watawala wanaotawala.
Kwanza
Watawala wanapomkataa Allah, wanaokuwa chini wanafanya nini? Yaani watoto wanapokwenda shule kusoma, ukisikiliza wanachokisoma hakuna hata kimoja kinachosema Allah yupo. Je, watoto watakuwaje? Angalia, mathalu alladhina kafaru birabbihim, waliomkataa Allah subhana, a'maluhum, yote wanaoyafanya karamad, ni kama vile jivu. Ishtaddat bihi rih, umekuja upepo mkali, fi yaumin asif, katika siku ya kimbunga. Angalia, la yaqdiruna, hawawezi kudhibiti, kucontrol mimma kasabu, kwa yale yote walioyachuma na kuyatengeneza magorofa. Kikija kimbunga kikiifuta Dubai, kikiifuta Washington DC, kikiifuta nini Moscow Russia, kikifuta Beijing China, kikifuta Teherani Iran, kikifuta Dar es Salaam Tanzania, kikafuta nchi zote Dubai, nchi zote za Kiarabu, kikifuta kimbunga cha Allah. Je, mtaweza kurudi kama mlivyokuwa? Allah amesema la yaqdiruna mimma kasabu, hawawezi kucontrol, kufanya miqdari, kiwango kile kurudisha kama kilivyokuwa nini mwanzo. Allah akasema dhalika huwa al-dhalalu al-ba'id, wapo kwenye nini? Wapo kwenye upotevu. Umenifahamu? Wapo kwenye nini? Wapo kwenye upotevu. Ya akhi, tumekuja hapa kufanya nini?
mtoto Allah
Kumtukuza Allah subhanahu. Tumekuja hapa kumtangaza Allah. Cheka Allah anaposema lialla ya'lama ahli alkitab. Tulizungumza hizi aya sio kwa dhuafa almuslimin wala sio kwa Quraish Makka, kwa ahli alkitab, manasara na Mayahudi, kwa sababu wao nini? Wapo karibu na nani? Na wafalme. Ndio, angalia, lialla ya'lama ahli alkitab, mnifahamu? Allah subhanahu yote aliyozungumza hii suratul Hadid, yote aliyozungumza lialla ya'lama ahli alkitab, wasiweze kujua ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, alla yaqdiruna ala shay min fadlillah, na wasiweze walikuwa wanaua mitume, wanataka kumzuia Muhammad asiwe mtume. Alla yaqdiruna ala shay min fadlillah, hawawezi kufanya miqdari yoyote katika fadla. Yani Allah anapoamua kumfanya fulani awe mtume amboreshe, Mayahudi hawawezi kwenda kuzuia, hawawezi kwenda kuingilia mipango ya Allah. Mnifahamu? Wa anna alfadla biyadillah, kwa sababu Allah ndio fadla huna almilk, ufalme, si ndio? Ufalme ni wa Allah, ubora ili nani awe bora, nani awe mtume ni Allah subhanahu. Mnifahamu? Walipokuwa wanamkataa Muhammad, na mtume Muhammad hawezi kuwa mtume. Vipi mtume anakuwa Mquraishi hajui kusoma na kuandika? Mnifahamu? Akasema anna alfadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allah yeye nini? Ana fadla, na Allah ndio nini? Ndio adhim ya akhi. Umeeleweka? Angalia, isma alkalam, isma alkalima. Angalia, angalia ya akhi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anzala min as-samai ma'a, ameteremsha nini? Maji. Maendeleo yote dunia yanahitaji maji ya akhi. Hata dhahabu chini hizi ziko maji zinahitaji mvua. Dhahabu na vitu vyote vilivyokuwa ni rasilimali zote zilizokuwa chini ya ardhi ni mabaki ya tope. Mvua iliyoonyesha kwa muda mrefu, matope yanaponyonywa, inapokwenda kuganda, ndio kutokana na jiografia ya maeneo itakuwa itatengeneza ima dhahabu au nini almas au madini yoyote alma. Ndio maana kuna muda Allah anatuzungumzisha kwa maji. Menifahamu? Nusqikum, Allah amesema mara ngapi? Nusqikum, nawanyisha. Falyanzuru al-insanu ila ta'ami. Allah anasema nusqikum wal an'am, inna fil an'ami la ibra. Menifahamu? Nusqikum mimma fi butuniha. Menifahamu? Ikiwa Allah subhanahu anatunyisha maziwa yanatoka kwa wanyama kwenye matumbo ya nini? Ya wanyama, vipi maji yanatoka mbinguni? Na vipi bahari na mito na vilivyokuwa chini ya ardhi? Menifahamu? Kama alivyosema wama tahta thara, Allah anavimiliki mpaka vilivyokuwa chini ya udongo. Imeeleza, angalia, wa anzala minas samai maa, Allah anasema nimeteremsha mbinguni maji. Mmenifahamu? Fasalat audiya, mmenifahamu? Audiya ni mashimo ambayo yanahifadhi maji, kama mito. Mito ni shimo ambayo inahifadhi maji. Mmenifahamu? Dunia haiwezi kuwa na matenki ya kutosha binadamu. Allah ameweka matenki asli nature, ambayo mito, bahari na nini na maziwa, ndio inaitwa al-audiya. Alwad ni chochote ambacho kinahifadhi maji. Mmenifahamu? Fasalat audiyatun biqadariha, mmenifahamu? Vihifadhia maji ardhini, mito na maziwa na bahari, vikawa vimechukua maji, vinahifadhi maji biqadari, kwa kiasi chake. Simeleweke? Yani fasalat audiya, mmenifahamu? Ile mito ikawa inavuisha maji. Al-audiya huna marfuu liannahu fa'il, mmenifahamu? Ile mito ndio inafanya nini? Inatoa maji, kwamba maji yasambae, huu mto Nile upite Uganda, upite Kongo, uende Misri, si ndio? Hii ziwa Nyasa lipite huku litokee mpaka, simefahamu, ziwa Tanganyika na mengine, si ndio? Angalia, angalia Allah subhanahu mafua. Allah anasema hivi, fahtamala sail zabadu rabia, kipindi maji yanapitisha kwenye mifereji, vyanzo vya maji vile vinavyopitisha, mnifahamu? Fahtamala sailu zabada, azabad aljuzur ni mizizi yote inayomea inaitwa zabad, au azabad qila aljumudu min al-ard, chochote kilichoganda vichuguu kwenye ardhi, mnifahamu? Qila azabadu rabi ni chochote ambacho kinamea kwenye ardhi. Kwa hiyo vyanzo vya maji, mito, maziwa na bahari, maji yanapojaa yakawa yanapitisha, si ndio? Kupitisha kwake ikawa inanyanyua mpaka mizizi ile. Tumepanda mazao, umenifahamu? Tumeweka vichuguu, milima na vitu vingine, ili ardhi iwe kuwa strong, lakini maji yanapopitisha yananyanyua, yanaondoa, yanabeba, si ndio? Wa mimma yuqiduna alayhi fi nnar, miti, maji yakawa